Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania uliowakutanisha Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club na Mbeya City wakiibuka na ushindi wa bao 1-0. Ni ushindi ambao unazidi kuzungumziwa kwenye mitandao kila kona, na kama tunavyojua Simba Sports Club ni mabingwa watetezi, na msimu huu wanazidi kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo kupoteza mchezo ni jambo ambalo linakuwa ni kubwa zaidi, na ukiangalia timu ambayo walikuwa wanacheza nayo ni Mbeya City. Mara baada ya kupoteza mambo yamekuwa ni mengi sana, na sasa Haji Sunday Manara, msemaji wa timu ya Yanga, hajakaa kimya, anazidi kuyazungumza mengi mara baada ya Simba kupoteza mchezo wa jana, mchezo wa raundi ya 12 ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021 2022. Kaposti video ya Wanyakyusa wakiwa wanaimba watu kutokea Mbeya na ameweka caption anasema hivi: maajabu ya Wanyakyusa, mshawahi kuona maiti inasafirishwa kutoka mkoani kuja kuzikwa da? Kwamba maajabu ya Wanyakyusa, mshawahi kuona maiti inasafirishwa kutoka mkoani kuja kuzikwa da? Wanyakyusa wamevunja mwiko, kesho mapema tu wanaileta ngoma Mzizima. Ndugu wa marehemu waagizeni mchele na mbalali na kapunga, maparachichi atabeba yule kocha wa Madrid ya Buza. Yes, naitwa Po Haji Bugatti Manara Baba Paroko wa Nonga. Leo kaipasua ile kitu bila ganzi. Kwamba Simba wamepasuliwa ile kitu bila ganzi. Nadhani ushajua timu ikicheza michezo mingi bila ya kufungwa, so ikifungwa wanasema wamebanduliwa. Sasa anasema kwamba wamepasuliwa ile kitu bila ya ganzi, kwamba anaitwa Po Haji Bugatti Manara Baba Paroko wa Nonga, na aliyefunga mfungaji ni Po Nonga. So Haji Sunday Manara anapitia lile jina na kuweka utani dhidi ya watani zao wa jadi. So anasema ni kwa mara ya kwanza mtu anafia Mbeya alafu anakuja kuzikwa da. Sasa anasema ndugu wa marehemu wawaagize wale walioenda na marehemu walete mbalali, mchele, kapunga pamoja na maparachichi, na atakayeyabeba ni yule kocha wa Madrid ya Buza, yani akimaanisha kocha Pablo Franco Martins, kocha ambaye amewahi kupitia Madrid. Sasa anasema yule kocha ni Madrid wa Buza. Kwa haya anayoendelea kuyasema Haji Sunday Manara akiwatania upande wa Simba mara baada ya kupoteza mchezo wa jana. Najua kwa ukweli kabisa maneno haya yanakera, yanachukiza kwa upande wa Simba. Ukiangalia wamepoteza mchezo mapema kabisa, na ni mchezo ambao walipata penalty wakakosa. Timu ilikuwa pungufu tena kipindi cha kwanza, lakini walishindwa kubadilisha matokeo. Na ukiangalia na maneno ambayo anayasema na utani huu, nadhani mashabiki wa Simba watakuwa wanakerwa. Je, anachokisema Haji Sunday Manara utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment section. Asante.